Kuna watu ambao wamepoteza urithi wao wa kiroho kwa sababu ya unyenyekevu wa kijinga. Sema amen kama unanielewa. So angalia hapa maandiko yanasemaje? Mtu asiwadanganye thawabu yenu. So unaweza ukadanganywa thawabu yako. Maana yake unaweza ukapewa kitu ambacho sio cha kwako. Ukapewa urithi usio wa kwako kwa sababu ya unyenyekevu wa kijinga. Unajua nikifanya hivi hapa ndaonekana kama mimi najiinua. Ndaonekana kama mimi najidai. Unajua nikipita hapa nikifanya hivi na hivi, wakiniangalia wataniona mimi sasa hivi nimebadilika. Sitaki kuwaumiza watu. So unaona kuna mtu anapoteza urithi wake kwa sababu anaonekana mjinga. Kuna mtu anasema ananyang'anywa nyumba yake, alafu anasema unajua Bwana atanipigania mwenyewe. Acha ujinga. Na ndio maana Mungu alikuwa anamtuma Joshua, anampa upanga akapigane na Israeli, na maadui zake. Anaua. Kwa sababu gani? Kwa nini asiye anashuka yeye mwenyewe anaua? Mungu alikuwa hapendi unyenyekevu wa kijinga. Sema unyenyekevu wa kijinga. So kuna unyenyekevu wa kijinga. Na watu wengi ambao wanakuwa ni Wakristo wana unyenyekevu wa kijinga, unyenyekevu wa kinafiki. Akitoka pale anasema yani ameniumiza sana, ni vile tu nimenyamaza. Ni vile tu nimenyamaza. So unaonaga Wakristo walivyo? Yani mimi yani nakwambia yani mimi sijapenda. Sijapenda. Mwambie hujapenda. Acha unyenyekevu wa kijinga. Unyenyekevu ambao unakunyang'anya amani yako, alafu unakuachia maumivu, alafu unabaki unacheka tu. Unajua, jioneshe tu kuwa umekubaliwa na Mungu. Umekubaliwa, amna komaa. Jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na nani? Mtenda kazi usiye na sababu ya kutahayari. Mungu, yani mimi nikisimama mbele za watu wanikubali. Wanikubali. Usinyenyekee mpaka ukapoteza urithi wako, ukapoteza thawabu yako, ukapoteza portion yako, ukapoteza neema ambayo Mungu amekupa. Na nitakuonesha unyenyekevu ni nini. Angalia. Hawa watu kwa sababu ya unyenyekevu wa kijinga, maandiko yanasema mtu asiwadanganye thawabu yenu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za mwili. Umewahi kuona kuna mtu anakuja anakutishia maono, anakutishia sijui nimeona nini, alafu anawatengeneza mnakuwa wanyenyekevu kwa sababu ya maono yake. Mnakuwa wanyenyekevu wote, mnaanza kuwa mnaogopa. Baada, unajua maono yote ya kimbingu yanakuenergize. Ukiona maono yote mtu anakuja kukwambia yanakufanya usilale usiku, hayo sio maono ya Mungu. Unajua toka aliponiambia naogopa hata kuingia mle chumbani. Aliniambia mle chumbani kuna lidudu aliliona likubwa. Alipoliona lile, yani anakwambia siwezi kulala bila yeye. Na mara zote ananiambia lile lidude limesema litakumaliza wewe. So usiingie kulala pasipo mimi. So kuna watu wametengenezwa kwa maono fulani hivi. Unajua mimi Mungu anasema na mimi. Ni kweli anasema na wewe. Nataka ukue kiakili, sema amen. When you grow in your mind, una uwezo wa kuendure vision. Uwezo wa kuendure vision ambazo Mungu anaweza akasema na wewe zinatokana na kumature in the spirit. Kukua. So mtu akija hapa akwambia nimeona, nimeona. So unasema okay, umeona, Mungu akubariki. Sema amen. Sio akikwambia umeona maana yake sasa uanze kutetemeka, ugalegale, upotee. Sana mpaka nimepotea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen. Sema amen. Akasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. So unaweza ukanyang'anywa thawabu ya ujasiri. Unaweza ukanyang'anywa thawabu ya heshima. Unaweza ukanyang'anywa thawabu ya nguvu zako. Why? Kwa sababu ya unyenyekevu wa kijinga. I don't know, unanielewa ninachoongea? Ewe, mnanielewa ninachoongea? So hata ninyi kwa ninyi mkikaa katikati, mtu mmoja kati yenu akawa ameona, mtu mmoja kati yenu akiwa amesikia hayo maono na kusikia kwenu kuwe katika kutiana moyo, kuwe katika kutiana nguvu. We can move forward. We can do this. Do you understand what I'm saying? Wapelelezi wowote ambao Mungu akiwatuma mahali, even in the spirit, wapelelezi wanakujaga na ripoti tofauti. Walipotuma wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza Kanani, Joshua na Caleb walikuwa na maono tofauti.
kwenye mji ule ule, kwenye nchi ile ile, ila wao walikuwa na maono nini? Nikwambie ukweli, hata mtu akienda akiingia in the spirit akaona maono, huyu atakuja atasema tulijiona kama panzi. Mwingine anasema no, hatukuwa kama panzi. Unajua wale jamaa ni chakula chetu. Maana yake tafsiri rahisi, maana yake wao ni panzi. Na kama Bwana ameturidhia, twende tukatamalaki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kaanza sasa nimeona lichawi linatisha, lichawi linatisha. Yanakwambia naogopa, nakwambia naogopa, naogopa. Baada ya kuliona asema hiki ni chakula changu. Daudi mara baada ya kumwona Goliath ya kuita kwamba huyu jamaa ni alisema we jamaa, leo nakutundika, leo nakunyosha. Lile tatizo unaweza ukaliona na mwingine akaliona, wote mkawa na mtazamo tofauti. Kuna watu wakiona vitu vinaleta unyenyekevu wa uongo. Sema amen kama unanielewa. Na au unaweza ukagundua mara nyingi unyenyekevu wa uongo, unyenyekevu wa mapenzi yako mwenyewe. Na ndio maana hapa anasema kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu, sio mapenzi ya Mungu. Unanyenyekea kwa mapenzi yako. Unajua sitaki kuonekana kama mimi nina kiherehere. Unajua walokole wengi wanasemaga hivyo. Anaona vitu vinaharibika, anasema mimi sasa ningeingiliaje? Anaingilia pale sasa unajua nikiingilia ndaonekana kama mimi yani sina utaratibu. No! Mambo yanaharibika. Acha unyenyekevu wa kijinga. Kanisa haliendi sawa, alafu unaanza unajua yani kama mimi nikiona vile yani basi tu. Unaona mwenzio anaharibu praise, anaimba pale, anaharibu, yuko OP kabisa. Unaona kabisa sasa hapa anaimba OP. Eti unasema naogopa nikimwambia Bwana kwa sababu yeye ashafanya, mwambie sogea kidogo. Sema amen. Na wewe ambaye unaimba unakosea, unajua kabisa ni unyenyekevu. Kwamba ninapokosea kukaa pembeni ni unyenyekevu. Sema amen. Sema amen. Kuna watu ambao wanakomaa hata kama vitu vinaharibika wanakomaa. Unaona? Unajua kama wanakuwa na maruhani. Ni unyenyekevu kuhakikisha vitu vinakaa sawa. Now, nataka nikuoneshe vitu kadhaa. Tunapozungumzia unyenyekevu tunazungumzia nini? Unyenyekevu ni tabia ya Mungu inayothibitisha nguvu za Mungu. Wow. Kwa hiyo utagundua wazi unyenyekevu si tabia ya kuanguka chini. Unyenyekevu ni uwezo wa Mungu unaojifunua ndani ya mtu. Usije ukaniambia mtu aliye maskini ni mnyenyekevu. Usije ukaniambia. Pastor Tony alisema kitu kimoja. Akasema always the royalty of the poor person is questionable. Mtu yoyote ambaye unamwona ni maskini na ni mnyenyekevu, unyenyekevu wake hauaminiki. Unyenyekevu wake tutauona siku akiwa amepata pesa. Ndio tunajua huyu mnyenyekevu. Kwamba katika pesa zote alizonazo bado ana tabia zile zile. Bado anahudhuria maombi, bado anahudhuria ibada, bado anampenda Yesu. Then tutajua huyu mtu ni nani? Ni mnyenyekevu. Kwa unyenyekevu sio kuwa likondoo unakuja kanisani unafanya hivi. Mchungaji, ndiyo baba. Kuna wengine tumeshafikiri kwamba unyenyekevu tukasema baba amina. Au kupiga magoti mbele ya baba. Au unajua sometimes okay ni nzuri lakini haiko hivyo. Amen. Sema amen. Yaani unyenyekevu sio ule kupiga magoti. Kuna watu wanakupiga magoti wakitoka hivi midomo mipana wana parata maneno. Yaani unajua mimi yani ni vile tu namchanganya changanya baba pale. Unajua yani anione, yani asione kama niko kinyume naye, niko kinyume naye. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa ule ni unyenyekevu wa bure. Lakini kuna unyenyekevu wa kiroho. Unyenyekevu ambao Mungu anauzungumzia hapa, ambao tuwe wanyenyekevu, ambao Petro anazungumza tuwe wanyenyekevu. Anasema tuwe na uwezo wa kuonesha nguvu za Mungu. Sema amen.
Unyenyekevu ni uwezo wa kukataa nguvu zako na kuonesha nguvu za Mungu. Haleluya. Unyenyekevu ni uwezo wa kukataa nguvu zako, kukataa vipawa vyako, kusema mimi situmaini vipawa vyangu, natumainia nguvu za Bwana. Huo ndo unyenyekevu. Unyenyekevu ni uwezo wa kuziinamisha tabia zako mwenyewe na kufunua tabia za Kristo. Huo ni unyenyekevu. Ni uwezo wa kuziinamisha tabia zako za kimwili, tabia zako ambazo zinakufanya usionekane uko sawa mbele za Mungu, alafu ukazifunua tabia za Mungu. Na Mungu wetu ni sio wa kawaida, ni mbabe. Wanyenyekevu wote ni wababe. Sema amen. Hakuna mnyenyekevu ambaye anatembea kama kondoo. Wanyenyekevu kwenye ufalme huu ni watu ambao wanaweza wakafunua tabia za Mungu, wakafunua uwezo wa Mungu. So utagundua wazi kwenye kanisa la mwisho hatuna wanyenyekevu. Na ndio maana watu wengi wanatafsiri unyenyekevu kwa matakwa yao. Wanatafsiri unyenyekevu ili kutisha watu. Wanatafsiri unyenyekevu ili kunyenyekesha watu tu, wawe chini yao, wawe wanawatawala, waendelee kubaki chini. Ndio wanapenda hivyo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana utagundua hata bosi wako anakutisha kwa sababu ya pesa. Anataka uwe mnyenyekevu kwa sababu ya pesa, umuogope. Sasa ile sio unyenyekevu. Na wewe siku ukipata pesa utamweka chini, si ndio? Maana yake ulikuwa mnyenyekevu? No. Ukiingia ndani ya kanisa kuna mtu anakuwa mnyenyekevu kwa sababu anatumika chini ya. Siku akipata kanisa, akapata watu 1000, akajaza nyomi, unakuta ule unyenyekevu haupo. Maana yake huyo hakuwa nani? Mnyenyekevu. Na utakuja kugundua concept ya unyenyekevu haifanani na vile ambavyo wanadamu wanaitafsiri. Unyenyekevu ni uwezo wa kufunua tabia za Mungu, kufunua uwezo wa Mungu, kufunua nguvu za Mungu. Maana yake nini? Mimi uwezo wangu nilionao si kitu ila nguvu za Mungu. Kipawa changu nilicho nacho si kitu ila nguvu za Mungu. Nitakuonesha baadhi ya vitu. Sema amen. Sema amen. Nikuoneshe alama kadhaa ambazo zinaonesha huyu ni mnyenyekevu. Alama kadhaa. The mark of the humble. Vitu gani ambavyo ukiviangalia ndani ya mtu you will notice ya kwamba jamaa huyu ni mnyenyekevu. Kuna watu ni wanyenyekevu kwa sababu hawana hela. Siku akiwa na hela utajua kabisa ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni kondoo tu ambaye kwa sababu ya umaskini, lakini amepata pesa sasa hivi. Utaona. Kimpigia simu, no, usiona nisumbua, unanipigia simu, unanipigia kila wakati simu. Hapana, sitaki kunisumbua. Unai kuona kwamba kuna washirika ambao wakipata pesa hawapokei simu. Wanaona mchungaji kama anawasumbua sumbua, ila wakati hawana hela wanapiga simu wao. Baba niombee, baba niombee, vita kwenye biashara yangu. Sasa vita imekoma, mambo yanashamili hivi, vitu vinakimbia, mizigo inatoka hivi. Unakuta sasa ndo likondoo limekuwa mbwa mwitu. Na ndo hapo ambapo wachungaji wanaanzaga kuumia. Wanasema unajua hakuaga hivyo, alikuwa mnyenyekevu sana, tangu amefanikiwa. Mwe sijui roho ya shetani imetoka wapi. Nisikilize, hakuwa mnyenyekevu huyo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu unyenyekevu hatupimi kwenye magoti anayopiga mtu. Do you understand what I'm saying? Unyenyekevu hatuupimi kwa sura. Kuna watu ukiangalia sura zao ni walokole. Ukiangalia walivyo, yaani unakuta ni mlokole huyo hapo. Kuna watu wengine unagundua wazi ni wanyenyekevu kwa pastor, ila wao kwa wao kwa washirika, wanajibishana ovyo, message za ovyo. Acha ujinga wewe. We. Ila kila mchungaji, jamani baba, amina baba. Baba. Ndio baba. Ndio baba. Unakuwa kama baba Mungu, lakini unagundua hili jamaa lililungu, hili liliungu. Yaani likigeuka hapa linaenda limenuna hivi kwa nzima. Sema amen. Unanielewa ninachoongea? Do you remember the story? Unakumbuka story ya wale jamaa wawili ambao Walikuwa na madeni. Huyu jamaa akawa anamdai huyu mtu deni kubwa, akamsamehe deni lake lote, si ndio? Alipomsamehe deni lake lote, yule bosi wake amelifuta deni, akatoka pale. Yule jamaa alikuwa kondoo, akienda kwa bosi, bwana nisamehe, yani sina. Aliposamehewa akageuka akarudi kwa ndugu yake. Mnanielewa ninachoongea? Akarudi kwa jamaa mwingine ambaye na yeye anamdai. Aliporudi, maandiko yanasema akamkunja, akamdai. Jamaa akasema sina, akamtupa na ndani. Yule mkuu aliposikia akasema, si jamaa huyu ni kondoo kabisa, huyu ametoka hapa, nimemsamehe. Ndivyo tulivyo wengi makanisani. Sometimes ni makondoo kwa sababu hamna hela. Pata hela tujue rangi yako. Pata hela tujue mwendo wako. Pata hela tujue unavyoongea. Unajua the na this zinanoga ukiwa na hela. Ukweli kabisa. Mtu akiwa hana hela anaomba maombi ya Kiswahili yaliyonyoka. Akishapata hela, you know God. Aya kabarara shata. You know. Anaanza kumwambia Mungu unajua. Unajua Mungu unajua. Zile unajua zinaongezeka wakati hela. Maombi ya tajiri na maskini waga hayafanani. Unajua kama Mungu vile haoni. Unajua mimi Mungu natoaga zaka. Naendaga kuona wajane na yatima. Hayo ndo maombi ya kitajiri. Matajiri ambao ndani yao hawana nini? Unyenyekevu. They want to tell God what they are doing. They want to tell. Unajua ukiwa unafanya vitu Mungu uhitaji kumwambia Mungu ona. Mungu anaona. Hivi mnanielewa ninachoongea? Yaani wewe uhitaji kumwambia Mungu mimi nafanya kitu fulani kama unafanya. Unajua Mungu mimi angalia ulivyonipa ile hela nimenunulia speaker. Mungu anajua umenunua speaker. Yaani uhitaji kumwambia Mungu unajua nimenunua speaker. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Okay. Nataka nikuoneshe alama za wanyenyekevu. Alama ya kwanza ya mnyenyekevu ni wingi wa neema. Yeah. Hallelujah. Alama ya kwanza ya mnyenyekevu ni wingi, abundance of grace. Utele wa neema juu ya mtu. Hakuna mtu ambaye ni mnyenyekevu ambaye hana utele wa neema. Na ndio maana mtu akiwa mnyenyekevu utaona uwezo anaouonesha ndani ya kanisa. Then you will know kwamba huyu jamaa ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu sio likondoo. Tukitaka kujua wewe kweli ni mnyenyekevu, tutaona vipawa vilivyoko ndani yako. Tutaona uwezo ulionao ndani yako. Namna ambavyo unaimanage familia yako, neema ulionayo kwenye familia, neema ulionayo kwenye kanisa, namna ambavyo ukipewa kitu kusimamia kinafanikiwa. Sema amen. Kwa utamjua mtu kwamba ni mnyenyekevu kwa kuangalia kiwango cha neema kilichoko ndani yake. Sio wale watu ambao unawalazimisha fanya kitu fulani, wewe simamia kitu fulani, simamia kile, huyo hana neema. Huyo sio mnyenyekevu. Ukiona unamwambia mtu kitu zaidi ya mara tatu, unamwambia fanya hiki afanye, fanya hiki afanye, fanya hiki afanye, utagundua wazi huyo mtu sio mnyenyekevu. Kwa sababu gani? Hata kile alichonacho hajui kama anacho. Wanyenyekevu wote ni matajiri wa neema. Nikuoneshe kwenye neno utajua. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mithali 3:34. Anasema hakika huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. So ukikutana na mtu ambaye ni mnyenyekevu, moja ya kitu ambacho kina manifest haya ni neema. Utakutana ana neema ya kibiashara, biashara inaenda, utagundua huyu mtu ni mnyenyekevu. Kwa sababu unyenyekevu hauonekani kwa kutembea kikondoo, hauonekani kwa kuongea sauti ya upole. Unajua, ili nipate mume niwe naongea amina, ndio. Kuna watu hao ndio mtu unaoa unadhani ni linyenyekevu, naingia ndani mle lina kiburi, linapindua tu midomo. Umeongea kidogo tu limepindua mdomo. Shida nini? Sio linyenyekevu, wewe uliangalia sauti kwenye simu. Hello baby, umekula. Ile sio unyenyekevu.
Huyo ni kondoo anatafuta malisho. Akishapata malisho akashiba, utajua rangi yake. Tunasema utaisoma namba. Unanielewa ninachoongea? Watu wote ambao ni wanyenyekevu, you will see them. Neema walionayo, wakikaa kwenye ndoa, ndoa yao inastawi. Then unajua hawa watu wana neema, hawa watu ni wanyenyekevu. Yeyote ambaye unamwona ni mnyenyekevu, moja ya kitu ambacho Bwana anakijaza kwenye maisha yake ni neema. Wanyenyekevu wanajaa neema ya kihuduma. Utamwona kila akisimama, presence of God. Kila akisimama, presence of God. Kila akisimama, presence of God. So ukiwa unaona presence of God, neema, unajua kabisa this person is humble. Kwa sababu unyenyekevu hatuupimi kwa vile unavyoongea. Kuna watu ambao tumeashumu wale watu wanaoongea sana wana kiburi au ni wajuaji. Amna, sometimes sio ujuaji. Umenielewa ninachoongea? Angalia matokeo ya kuongea kwake. Matokeo ya kuongea kwake utajua ni ya maana au sio ya maana, au nyuma yake kuna neema au hakuna neema. Na ndio hapo utakapopima unyenyekevu. Amekaa kwenye ofisi, hiyo ofisi inaenda. Mnyenyekevu akipewa ofisi anakuwa kama Yusufu. Potifa akiwa anaangalia, amemkabidhi mifugo, amemkabidhi mashamba, amemkabidhi biashara zake, anakuta ndani ya mwezi biashara zake zimeshoot, faida imeshoot. Come on. Anagundua ni kwa nini biashara yangu inaenda. Anasema ni kwa sababu ya huyu mtumwa ambaye nimemweka asimamie miradi yangu. Akamwita, akamwambia, sikiliza Yusufu, hii biashara niliyokupa kuanzia leo utaisimamia wewe. Kuanzia leo utakaa wewe. Kuanzia leo wewe ndio utakayesimamia kila kitu. Utasimamia mashamba, utasimamia wanyama, utasimamia miradi yangu yote. Maandiko yanasema kila kitu kikastawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema ilikuwepo juu ya kazi zake. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umekuwa mnyenyekevu kwa Bwana, neema ikaonekane kupitia maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, neema ikaonekane kupitia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kipimo cha unyenyekevu ni wingi wa neema, utele wa neema. Kuna watu ukikutana na wanaotembea wanatembeaga hivi. Kuna mtu mwingine ukiangalia unasema wale jamaa wana kiburi, lakini sio kiburi. Angalia matokeo alionayo kwenye maisha, yataonesha kweli ana kiburi au la. Hai. Do you understand what I'm saying? Wangapi wananielewa ninachoongea? Yes. Lazima ujifunze kupima. Angalia kwenye kitabu cha Akabaros Kabayades. Angalia kitabu cha Yakobo 4:6. Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Sema iliyozidi. Sema iliyozidi. Sema neema iliyozidi. Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwenye biashara tunakuwa na neema iliyozidi. Kwenye ndoa zetu tunakuwa na neema iliyozidi. Tunaingia ofisini, wakituangalia we are better than them. Wakituangalia tunapokuwa tunaishi, tuna afya better than them. Hatuumwi, hatufi. Why? Because we carry grace. Every moment when you carry grace, you become better than them. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Neema haihitaji kujitetea. Nisikilize, kuna wakati watu wanafikiri jitetee tuone kama kweli Mungu yuko na wewe. No, huhitaji kujitetea kama neema iko kwako. Maandiko yanasema hutujalia sisi neema iliyozidi. Daniel, maandiko yanasema Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa bora mara 10 kuliko waganga na wachawi wote wa Babeli. Kwa Mungu anaweza akakufanya kuwa na neema iliyozidi. Sema amen. Sema amen. Now you can see namna ambavyo una practice vitu vyako. Are you better than them? Are you better than them? Wewe ni bora kuliko wao. Wewe unaangalia, unaimba, je, ni bora kuliko wao? Au unaimba tu kwa sababu una sauti? Kuna watu unafikiri, unajua mimi nina neema ya kuimba, na neema, maandiko yanasema hutujalia sisi neema iliyozidi. Hajasema tu neema ya kawaida, anasema neema iliyozidi. Maana yake kuna kiwango cha neema kinaitwa hii ni neema, alafu kuna kiwango cha neema kinaitwa neema imejaa, kuna kiwango cha neema kinaitwa neema inamwagika. Maana ndio hapa anasema hutujalia sisi neema iliyozidi.
Ndo wakati watu wote mnafanya biashara ile ile, lakini wewe kila siku unachanua, kila siku unaongezeka. Wote mmekaa kwenye ofisi ile ile, wewe unaendelea, wao wamekaa. Wao wote mnalima mashamba, ardhi ile ile, kwako kunazaa, wao vimekufa. Nisikilize, why? Kwa sababu ya grace na neema inaonekana mahali ambapo wanyenyekevu wamekaa. Maandiko yanasema hutujalia sisi neema ya kiwango gani? Sema iliyozidi. Sema iliyozidi. Kwa unaweza ukajikuta mtu mmoja, unaweza ukahubiri, unaweza ukaombea wagonjwa, unaweza ukatoa sadaka ukawasaidia watu. Then mtu akikuangalia anasema huyu jamaa ametoa wapi neema hii? Listen to me. Wajalia neema wakina nani? Wanyenyekevu. Kwa hiyo ukitaka kupima uwezo wako kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, kwenye miradi yako, tukitaka tupime kwamba wewe ni mnyenyekevu, tunaangalia biashara zako zinavyoenda. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo tuache kushow off, kujidai wewe mnyenyekevu kama unatembea hivi. No, tunakuja kupima ukikaa ofisini wewe unatambulika kama nani? Ofisini wewe unatambulika. Then unaingia ofisini mtu mlokole anasema yule jamaa mjinga mjinga. Imagine ameokoka alafu unaitwa mjinga mjinga in the office. Come on. Maandiko yanasemaje? Huwajalia neema wanyenyekevu. Maana yake lazima kwenye eneo lako uwe best. Uwe best. Achana na mambo ya fujo. Yaani wewe usijidai kwamba hapa yani tunakaa hivi eti baba kila siku anafundisha. Nikitaka kujua kwamba unanielewa vizuri, naangalia maisha yako. Kuna wakati mwingine nakutemu, ni mtoto wangu wa kiroho, lakini naangalia namna ulivyo, najua wewe ni litoto kabisa kiroho. Ni litoto, yani ni litoto linanyonya bado. Hujai gundua kuna mitoto ina miaka 3, 4, 5 bado inang'ang'ania nyonyo la mama. Nyonyo la mama. Hauoni ya kwamba yamekuwa. Hauoni kitu gani anafanya. Unagundua hili litoto hili lina shida hili. Baadaye unakuta umeenda kazini, unarudi unamkuta pale pale alipokaa. Unagundua huyu mtoto ana shida. Umewahi kugundua kwamba hao watoto baadaye wanakuja, sa pastor, mtoto wangu hatembei, ana miaka 5. I don't know what can I do. Hatembei. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa Wakristo ambao hawana neema. Anakaa miaka hatembei, hasogei, haendi kokote. Kuanzia leo na kuombea katika jina la Yesu aliye hai. Kila mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu, unatoka hapo katika jina la Yesu aliye hai. Unatoka hapo katika jina la Yesu aliye hai. Sawa na neno la Bwana, hutujalia neema kwa kuzidi. Neema ya kuzidi iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nasema neema ya kuzidi iwe juu yako katika jina la Yesu. Nasema neema ya kuzidi iwe juu yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuzidi katika jina la Yesu. Pokea neema kwenye biashara yako. Pokea neema kwenye huduma yako. Pokea neema kwenye kazi yako. Pokea neema kwenye ofisi yako. Pokea neema kwenye maisha yako. Mahali popote ambapo utakaa, ukaonekane kuwa bora, ukaonekane kuwa bora, ukaonekane kuwa bora, ukaonekane kuwa bora. Utakapokaa na your peers, ukikaa na watu wa rika lako, ukawe na matokeo kuliko wao, Ukawe na matokeo kuliko wao, ukawe na matokeo kuliko wao, ukafanye vitu vinavyopita umri wako, ukafanye vitu vinavyopita umri wako. Watakapokuangalia ukawe ni Daudi ambaye unamwangusha Goliath, ukawe ni Daudi unayemwangusha Goliath, ukawe ni Samuel unayeleta nuru kwenye taifa, katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen.